Juma Nkamia na Mheshimiwa Charles Mwijage atafuatia.
Mheshimiwa Spika, na mimi nikushukuru kwa kunipa nafasi hii, na mimi nichangie machache kwenye kamati hizi tatu. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa afya njema. Mheshimiwa Spika, la kwanza niipongeze sana serikali kwenye ujenzi wa vituo vya afya vinavyosimamiwa na TAMISEMI na Wizara ya Afya. Wamefanya kazi kubwa sana. Na Mheshimiwa Rais, kwa hili hata uchaguzi ujao kama ni 2020 au 22 anateleza tu. Mheshimiwa Spika, pamoja na kazi nzuri iliyofanywa ya ujenzi wa vituo vya afya, zipo kasoro ndogo ndogo kwenye maeneo yetu zinaweza kurekebishwa. Rai yangu na ushauri wangu kwa serikali ni kuandaa watumishi wa kutosha watakaofanya kazi kwenye vituo hivi vya afya. Leo tutajisifu tumetengeneza vituo vya afya vizuri, tukiwa hatuna watumishi vifaa vitakavyowekwa ni vifaa vya kisasa kwenye hivi vituo vya afya. Je, tumejiandaa vya kutosha kuwa na programu ya kupeleka watumishi huko? Hili ni jambo ambalo nidhani kwamba ipo haja sasa Wizara ya Afya, TAMISEMI na utumishi kuanza kuchukua hatua za haraka, kwa sababu MSD tayari wameshaanza maandalizi ya kununua vifaa. Nani atakwenda kuvipokea kule? Na hao wataalamu watakaopokea wana ujuzi huo? La pili, Mheshimiwa, nije kwenye elimu. Kwa mtazamo wangu mimi nafikiri tumepoteza plot somewhere. Elimu yetu ya sasa imekuwa ni elimu ya biashara zaidi. Vyuo vikuu vingi, naweza kusema almost karibu vyote vinaandaa extension officers, na tunawafundisha vijana kwa kuwafahamisha kabisa kwamba tunawaandaa kwa ajili ya ajira. Ajira zenyewe hazipo. Mfano mzuri leo pale Chemba wanafanya mahojiano ya kupata watendaji wa vijiji nafasi 6, lakini walioomba walikuwa 870, walioitwa 220. Juzi Chamwino hapa walikuwa na nafasi 4 za watendaji wa vijiji, lakini walioomba walikuwa 1500. Jeshini nimeona wameenda kwenye uwanja wa mpira wanagombea nafasi 8. Kwa elimu yetu inatengeneza watu kuwajenga kwa ajili ya ajira badala ya kujiajiri. Nidhani tuangalie namna gani tunaweza kufanya kama taifa. Mheshimiwa Spika, nirudi kwenye utawala bora, lakini naomba nilisemee la mwisho kwa sababu lina changamoto yake. Kwenye walimu, mimi siamini kama kweli tuna matatizo makubwa ya walimu, ila tuna tatizo ya reallocation ya walimu. Mfano ni hapa Dodoma mjini kuna excess ya walimu 371, lakini shule za pembezoni huko Chemba, huko Kongwa, huko Mpwapwa, huko zina matatizo ya walimu. Kwa hiyo TAMISEMI wakae chini waangalie hivi tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Nadhani tatizo liko hapo hapo TAMISEMI. Wakae chini waangalie namna gani reallocation ya walimu ilivyo. Walimu wanapelekwa lakini hawakai, wanarudi kwenye shule za mjini. Jingine nataka kushauri mheshimiwa ni kwenye michezo. Niombe sana serikali, lazima tuwe na programu ya walimu wa michezo. Kwenye mpira wa mguu, taifa hili kubwa sana, ni aibu sana kuwa na walimu wa mpira wa miguu qualified kutoka Burundi wanakuja kufundisha mpira wa miguu Tanzania. Ni aibu kwa sababu hatuna programu ya kuwa train Wachezaji wetu wanaostaafu mpira na wenye uelewa ili waje wafundishe vilabu vyetu, kutwa kucha timu zetu za taifa zitafanya vizuri. Kwenye michezo hata angalia hata ligi ya wanawake leo inachezwa nyumbani na ugenini. Timu imetoka Njombe inakwenda kucheza Mwanza, hawana mahala hata pakulala. Alafu mnasema waende home and away akina dada wale. Leo asubuhi timu ya Majimaji ya Songea imekwama Dar es Salaam, inashindwa kwenda Tanga. Kocha wao anasema vijana wamekula jana, usiku hawajala, tunategemea msaada ili tuweze kwenda Tanga. Hatuwezi kuendesha mpira hivyo. Kakosa ananiambia Yanga imetoka Tanga, iliko draw, ikaja Singida ika draw, inarudi tena. Ndio matatizo hayo.
Mheshimiwa Nkamia, sio timu za kina dada peke yake zinazotembeza bakuli. Ziko na timu zingine zinatembeza mabakuli tu.
Ni kweli, sikutaka kuitaja kwa sababu
Ndo tatizo.
Mheshimiwa Spika, sikutaka kuitaja timu hiyo kwa sababu rafiki yangu Mwigulu yeye ni mfadhili wa timu zote mbili. Mheshimiwa Spika, nitaka nizungumzie swala la utawala bora. Utawala bora sio uchaguzi. Na hii naomba niseme kwa dhati sana. Na wewe juzi ulitania hapa. Lakini naomba niseme kwa dhati sana. Utawala bora sio uchaguzi. Kwamba tukifanya uchaguzi kila baada ya miaka miwili mitatu ndio utawala bora. Siamini. Sina elimu ya kutisha sana, lakini ni filosofa. Na sifanyi mambo bila kufanya utafiti. Nchi zote zilizoendelea duniani hazikuendelea kwa sababu ya kufanya uchaguzi kila baada ya miaka mitatu. Wajerumani wale leo ndio the leading country katika uchumi Ulaya. Angela Merkel yule mama pale amekaa miaka 16. 16 years. Rwanda tunayoipigia mfano hapa ndani, tunasema inafanya vizuri sana kwenye uchumi. Kagame amekaa miaka mingapi? Leo Lionel Messi huwezi kumweka nje eti kwa sababu amecheza mechi 10. Tupo kwenye siasa za ushindani. Ukiona mchezaji mzuri acha aende. Sasa tufike sisi kama taifa lazima tufanye maamuzi.
Mheshimiwa Nkamia, na kuongeza dakika 3.
Asante.
Nimekurekebisha vizuri.
Hata hao wazungu hao tunaokimbilia kwao, tunakwenda kulalamika, unajua hivi na hivi na hivi, na wao pia wameendeleza nchi zao kwa kufanya utafiti. Ukiniruhusu Mheshimiwa Spika, niko tayari kuleta hoja yangu hapa ndani ya Bunge. Mheshimiwa Spika, hoja yangu nataka
Kuna watu hawapigi makofi lakini wanaipenda hiyo hoja.
Mheshimiwa Spika,
Mwongozo Mheshimiwa Spika.
hoja yangu nilichokuwa nataka kusema nini? Naomba Mheshimiwa Spika unilindie muda wangu. Nilichokuwa nataka kusema ni nini? Kwamba sisi kama taifa hata tukifanya amendment ya katiba tunakwenda kwa wananchi. Leo Baba Mtakatifu yuko Arabuni, anafanya study Arabuni, kwamba hii hali ya dunia inavyokwenda sasa ikoje? Wakatoliki wengi wanahama sasa kwenda kwenye ulokole. Lazima tutafute njia nyingine ya kufanya nini? Kwa nini wanahama? Mheshimiwa Spika, Na mimi sikuzungumza, hoja yangu haina maana kwamba Rais Magufuli aendelee miaka 7. Hoja yangu ilikuwa na maana ukomo wa bunge, ambaye rais ni sehemu ya bunge. Kwa hiyo hata waandishi wengi na nyinyi wengine mliokuwa mnalalamika hapa ndani, Mheshimiwa Spika, baadhi yao, mimi hakuna mahala nilikotaja Rais Magufuli akae miaka 7, ila ukomo wa bunge uwe miaka 7. Na yeye Msigwa hiyo ndo anaipenda sana. Na hata juzi Mheshimiwa Spika, nikuhakikishie hoja hii mkairuhusu ikaja hapa ndani ya bunge, zipigwe kura za siri unanimous.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Hata dakika 2 hapa kila mmoja ataomba karatasi hapa. Naomba mniruhusu nilete. Mheshimiwa Spika, naomba niishie hapo kwa leo. Nimalizie kwa kusema nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anazozifanya na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Na mawaziri, chapeni kazi.
Asante sana, asante. Asante sana.
Asante sana.
Bahati mbaya mzungumzaji ameshamaliza, Mheshimiwa Mbilinyi.
Anatumia bunge kufanya vitu vya